Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Leo nimekuja katika viwanja hivi vya Chokaani kuangalia vijana wetu ambao kwa sasa wanajishughulisha na mpira wa baseball. Mpira huu kwa Pemba, basi timu hii kwa taarifa nilizozipata ni ya mwanzo ambayo kufanya mazoezi ya mpira huu. Kwa kweli, kwa nafasi yangu nimefurahi sana, na nawaahidi vijana hawa nitawashika mkono kwa kadri hali itakavyoruhusu. La pili, niwashukuru sana makochi na wakufunzi wote ambao wamejitolea kuwalea vijana hawa. Niwapongeze na niwashukuru na niwaambie kwamba waendelee. Wito wangu tu kwa walimu hawa ambao wafundisha vijana hawa mpira wa baseball, wazingatie na muda. Yaani watoto bado ni wadogo, lakini kawaida ya binadamu wana nafasi tofauti. Kuna wakati nafasi yao ya kwanza ni elimu. Wahakikishe kwamba vijana hawa wanakwenda shule, wanakwenda na madrasa, chuoni na mambo mengine. Lakini la tatu, kufanya ibada. La nne, kuna sehemu hii ya michezo na kupumzika. Kwa hiyo niwaombe sana wakufunzi hawa wawakamate vizuri watoto hawa, waangalie sana masuala yao ya elimu, kwa sababu bila elimu hata mchezo wanaocheza hawatofanya vizuri. Kwa hiyo mimi niwapongeze na mimi niseme kwamba niko nyuma yao, tutashirikiana kwa hali na mali kadri hali itakavyoruhusu.
Tunashukuru sana kwa ujio huu wa Mheshimiwa Diwani. Amekuja katika maeneo yetu haya ya viwanja tunavyovitumia kwa ajili ya mazoezi ya baseball, na kama unavyoona vijana wetu wapo hapa wanacheza mchezo huu. Kwa kweli ni jambo zuri na wanafanya vizuri sana, na tunategemea kuingia katika ligi kwenye mwezi wa Disemba inshallah. Tumefika hapa, lakini mazingira kama mnavyoyaona, vijana tumewarecruit, vijana wamekuwepo wengi, wanakuja hapa wanacheza vizuri, wanaondoa mawazo mabaya ambayo yanaweza kuwapelekea kaingia katika makundi mabaya ya vijana kama mnavyoona. Lakini changamoto iliyopo kama mnavyoona sasa hivi hapa, huu uwanja kwa kweli sio rafiki kwa vijana kucheza mpira huu. Kwa hiyo tunawaomba viongozi wetu, tukianzia mwakilishi wetu wa jimbo la Mkoani Mheshimiwa Hijazi, tunaomba basi mtufikirie kututafutia sehemu nyingine itakayokuwa na uwanja mzuri, mtusapoti ili tuweze kuendeleza kucheza mchezo huu. Lakini vile vile tunamuomba sana mbunge wetu wa jimbo la Mkoani Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, naye atuone basi vijana. Tumeamua kuwa recruit vijana wake chini kizazi cha jimbo la Mkoani siku zijazo. Basi na wao tufikirie kama kuna uwezekano wa kutupatia sehemu uwanja ili tuweze kusaidia vijana wetu waendelee kucheza mpira huu, uwanufaishe kimazoezi, kiafya, lakini vile vile kiuchumi. Baada ya hayo niseme asanteni sana. Nirudie tena, tunamshukuru sana Mheshimiwa Diwani kwa kuja kututembelea katika eneo hili. Hiyo inatupa nguvu sana sisi viongozi kuona kwamba hichi tunachokifanya ni kitu kizuri na tunategemea kitaleta tija sana katika wilaya yetu, katika nchi yetu ya Zanzibar na taifa kwa ujumla.
Nimefurahi sana kwa ujio wa Mheshimiwa Diwani kwa kuja kutusapoti, kwamba amekuja uwanjani kuja kutuangalia vijana tunaendelea vipi kuhusu mazoezi, kutokana tunajiandaa kiligi. Kwa hiyo lazima Mheshimiwa Diwani na viongozi mbalimbali waje kutembelea katika uwanja wetu. Na mchezo ni mzuri, tunasaidia vijana. Vijana wanakuwepo hapa, lazima mtu aje aanze kusoma skuli na chuoni, alafu ndo jioni anapokuwa aende tuition na kuwa nakuwepo kujiunga na katika chama cha baseball. Na tunaomba uongozi watusaidie kutokana na baseball, uwanja ambao tuliokuwa nao hauruhusu kucheza baseball kutokana.
Buyuni, nacheza mpira huu vizuri na skuli naahidi nitacheza, nitafanya vizuri na chuoni. Twataka mtupatie vifaa tucheze vizuri, na uwanja siku hizi hapa pamaharibika. Viongozi tunawaomba, uwanja wetu umeharibika, twaomba mtusaidie, maana vifaa hatuna, hatuna jenzi, hatuna chochote si hapa. Twaomba uwanja tutengezee, tupate uwanja nzuri, maana hapa hapatufai.
Natokea wilaya ya Mkoani Mapinduzi, na Sema niko timu ya baseball mchezo huu, na tunaomba, tunaahidi uzuri kwenye skuli na chuoni na kwenda, tunaomba viongozi wetu watusaidie, uwanja wetu umeharibika kiasi kikubwa, na tunaomba vifaa, tunaomba na jenzi na pia kila kitu, maana Disemba tuna safari ya kwenda, lakini hatuna vifaa, hatuna uwanja, uwanja wetu umeharibika kama hivi tunavyotuona, na tunaomba viongozi wetu mtusaidie katika kila hali.
Mkoani hii tutafika mbali sisi vijana. Kwa hiyo tunaomba viongozi wetu kama Ijazi, Mheshimiwa Mbaraa, uwanja wetu sisi wapa mbovu, kwa mnatakiwa muje mutuangalie tunavyocheza, mtuangalizie kiwanja chetu, mtusaidie. Hatuna vifaa vya kutosha, jezi kama vifaa vya mazoezi vipo pungufu, mnatakiwa muje kutuangalia vijana wenu.